Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.
Natumai umeshinda vyema popote pale ulipo. Hujambo na karibu. Jina langu ni Nixon Kusema. Kati ya sampuli 2718 zilizofanyiwa vipimo chini ya saa 24 zilizopita, watu 259 wamebainika kuwa na korona. Kwa sasa idadi ya maambukizi nchini ni 6,070. Lilian Anzazi na mengi zaidi.
Ni jambo la kusikitisha kwani hivi leo mtoto wa miezi 8 amekuwa miongoni mwa watu 259 waliopatikana na korona na kupelekea idadi kamili kufika 6,070, na hii ni baada ya sampuli 2718 kupimwa ndani ya masaa 24. Hata hivyo, watu 256 waliopatikana na virusi hivyo kati ya idadi kamili ni wa humu nchini, huku watatu ni wa nchi geni, na pia 159 ni wa jinsia ya kiume na 100 ni wa jinsia ya kike, na miaka yao ni kati ya miezi 8 na miaka 92. Nairobi imeongoza kwa visa 127, Mombasa ikifuatilia kwa visa 39, Kiambu 22, Machakos 16, Busia 11, Makueni, Nakuru na Uasin Gishu visa 99, Kilifi 5, Kajiado 3, Kisumu, Lamu, Garissa na Marsabit visa viwili viwili, na hatimaye Kwale ambako kuna kisa kimoja. Na waliopatikana Nairobi 31 ni wa Westlands, 22 Dagoretti, 12 Makadara, 11 Embakasi, huku 11 ni wa Lang'ata. Hata hivyo, Mombasa kumekuwa na visa 13 ambavyo vimetokea Likoni, 8 Mvita, 7 Changamwe, 6 Jomvu, hatimaye Nyali na visa 4. Hata hivyo, wagonjwa 35 wamepona huku wengine wawili wakiaga na idadi yao imefika 1971 na 143 mtawalia. Lilian Anzazi nikiripotia 001 FM kaunti ya Nairobi.
Mabaharia kadhaa kaunti ya Mombasa wamelazimika kukaa nyumbani na kupoteza ajira, huku wengine wakipewa likizo za lazima kufuatia janga la korona. Salmin Said na undani wa taarifa hiyo.
Imebainika kuwa mabaharia wako katika hatari ya kuambukizwa virusi vya korona. Kulingana na katibu mkuu wa muungano wa mabaharia Mombasa, Stephen Owaki, kunao mabaharia ambao walikuwa karantini baada ya kuambukizwa virusi vya korona, ila kwa sasa wamepona na kuruhusiwa kurudi makwao. Kwenye kikao na meza yetu ya habari, Owaki ametaja kuwa mabaharia wengi wanakabiliwa na hali ngumu ya maisha baada ya kuachishwa kazi. Hii ni kutokana na kuchipuka kwa virusi vya korona. Aidha, ameitaka serikali kuu kuweka mikakati zaidi ya kubuni ajira kwa mabaharia ili waweze kujikimu kimaisha. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Mvita, ni Salmin Said.
Madereva malori wataka suluhu ya kudumu kwa changamoto wanazopitia katika mpaka wa Kenya na Tanzania, wakidai matokeo ya virusi vya korona yanachelewa mno. Edmund Mwadime na mengi zaidi.
Akizungumza baada ya kuwa na kikao na maafisa kutoka kituo hicho cha mpakani, katibu huyo alisema kuwa dhana yake ni kujua changamoto zinazoathiri baadhi ya wafanyikazi wa kituo hicho pamoja na madereva wa lori ili kutafuta mbinu kutatua matatizo hayo. Kando na hayo, amesema kuwa madereva wazidi kufuata masharti yanayowekwa maeneo hayo kwa minajili ya afya yao, huku wakiendelea kutafuta suluhu ya kudumu kuhusiana na changamoto za muda mrefu wanazopitia wakati wakiendelea kusubiri majibu yao kabla ya kufanikisha mizigo yao. Licha ya hayo, madereva wamezidi kusema kuwa serikali ya Kenya haiangazii kamwe maslahi yao kwenye mipaka hiyo. Hata hivyo, madereva wengi kama Jacob Mondi inawalazimu kusubiri zaidi ya siku 4 ili kupata cheti cha kuonyesha kuwa hana virusi vya korona kabla ya kuingia nchini. Ombi lao ni kuwa serikali ya Kenya ipeleke vituo vya kupimia sampuli hizo katika mipaka hiyo ili kurahisisha majibu baada ya upimaji huo na kuepusha majibu yao kuharibika wakati wa usafiri. Kwa sasa madereva hao wanataka serikali kuu itafute suluhu ya kudumu ili kuweka mazingira mazuri kwa madereva hao pamoja na washikadau wengine katika kituo hicho.
Nikiripotia 00 FM kutoka kaunti ya Taita Taveta, eneo la Holili, mipakani mwa Kenya na Tanzania. Jina langu ni Edmund Mwadime.
Kufika hapo natia kikomo na kuhitimisha taarifa hizi. Shukran sana kwa wale wote waliofuatilia taarifa hizi tangia mwanzoni. Usikose kujiunga nami hapo kesho kwa taarifa nyingi zaidi, ila kumbuka unaweza kufuatilia haya na mengine mengi kupitia kwenye ukurasa wetu wa Facebook, vile vile kupitia kwenye mtandao wetu wa YouTube @001FM. Kutoka kwangu sina la ziada na kutakia wakati mwema. Kwa heri. Jina langu ni Nixon Kusema.
Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao.
Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.